Hebu itazame hii hapa video ya Diamond Platnumz akiwa na wasili zake pale Kariakoo. Jangwani, mtaa wa Jangwani alikuwa anaelekea kwa ajili ya kutumbuiza kwenye siku ya Yanga leo. Leo ni siku fulani ya Yanga, ni Jumanne ilivyo kama Jumamosi. Hebu itazame hii video alafu then tuendelee na mada yetu ya video hii hapa Diamond Platnumz ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakisema Diamond Platnumz ameenda kwenye show akiwa ameboost. Au unasemaje Sarafina baada ya kutazama hiyo video?
Hii video bana, mimi sioni kama kalewa huyu. Yaani kwamba kalewa?
Sasa hapa tunazungumza na muintelligentsia mkuu. Hapa sasa anaongea kama CIA. Kama CIA. Kama CIA,
Ah, ndashindwa kuongea sasa. Hii mimi sioni kama kalewa kiukweli.
Ila unaona nini?
Unajua mtu alielewa sura yake tu unaiona. Kuna nuru fulani inaondoka kwenye sura.
Sasa inategemea umeelewa nini.
Lakini
Hivi NS inaondoa nuru wewe?
wewe kulewa ni kulewa.
Masema kwa su yako haya babu, unakula pombe 300,000 na sura inakuwaje mikunjo?
Mimi sinywi pombe lakini nawajua wanaokunywa pombe.
Unakunywa pombe za 5,000 unategemea ni 2,000. Kuna pombe ya buku hiyo.
Lakini huyu hajalewa bana. Sema nafikiri ni misunderstanding ambayo pengine watu wengi wamekuwa nayo.
Kwani ni sisi peke yetu au ni mitandaoni wanasema hivi?
Nimesema pengine watu wengi wamekuwa nayo. Diamond sio show ya kusema kwamba ni ngumu sana ya kuiogopa kwake.
Watu wanasema pia ni kiki.
Diamond sio msanii wa kiki anymore.
Anataka kutrend, maana hata yeye mwenyewe pia kaipost. Mtu wa kwanza kupost video hiyo alikuwa ni Romy Jones.
Ni Romy Jones, yes.
Na watu ukiangalia kwenye comment box utasema kwamba sasa unamposti vipi msanii mdogo wako akiwa amelewa hivyo. Na nimeona Romy Jones pia amewajibu mashabiki na amepin kwa sababu ya comment za watu kwamba Biggie tayari yuko zake vindo.
Hajamjibu mtu, ka comment tu yeye mwenyewe.
Yani Minawa tayari yuko juu.
Nimeona kaandika ni mposti mdogo wangu kalewa mimi chizi au nimerogwa. Afu akacheka, akaipin ile comment. Kwamba kwa mtu yeyote anayekuja kucomment pale atakutana na ile comment kama jibu.
Na hiyo imetokana na comment za watu kwamba Diamond alikuwa amelewa kwenye show hiyo, alienda kwenye show akiwa amelewa. By the way, mimi kwa kuangalia ile video ambayo Diamond mwenyewe ameshare, pia Romy Jones ameshare na ina trend mtandaoni, nimeona kwamba unajua Diamond alikuwa ndani ya gari, sawa? Jua ni kali.
Exactly.
Mimi sasa nazungumza kama sasa mwanasheria kujitegemea wa masuala ya burudani. Sawa. Diamond ameshuka kwenye gari, sawa? Nje kulikuwa kuna jua kali sana. Alafu kuna gari ambalo lilipaswa kuingia.
Hivi wewe umerudi lini kutoka Dubai?
Itakuwa amerudi jana usiku.
Maana utakuta ni uchovu pia.
Jana usiku. Listen, jana usiku. Kwa sababu baada ya kushuka kwenye gari, gari lake lilikuwa liko upande wa tuseme liko limeelekea mashariki, yani mbele ni mashariki. Sasa hii inazungumza sasa, uweze ukaelewa mambo, nazungumza sasa kijiografia kutokana nimesoma shadow na vitu vingine vyote.
Watu wa jiografia.
Sawa? Kwa hiyo alipokuwa amepaki gari yake hivi, kuna gari lingine ambalo alipaswa kuingia. Wakawa wanatazamana yale magari. Gari linaangalia huku, la kwake limeangalia hivi. Kwa hiyo wakati anashuka hapa, ikabidi sasa ameshuka hivi.
Hapo sasa unaongea kama sniper.
Alivyoshuka, kwa sababu ile gari ilikuwa walikuwa upande wa mashariki na ngama mashariki, itabidi ageuke hivi magharibi ili aingie kwenye gari hili.
Mike hii sasa mzee wangu.
Sasa sisi ndo nasema kwa mfano, sawa? Umeelewa? Alivyokuwa anageuka hivi, jua likampiga kwa kama kayumba fulani hivi. Unajua zile kwamba umekutana na jua kali, hujategemea kwa muda, hata macho yenyewe pia umekaa sana kwenye kama giza fulani.
Kuna kuwa kama giza giza fulani.
Kwa hiyo ni kama wenge fulani alipata dakika kadhaa, na kama unavyoona pale alitoka akaingia kwenye gari kidogo, akafungua zake gari akaingia ndani.
Na kweli aliumba tu mara moja alafu
So na hii si ile kitu watu wametafsiri kama vile Diamond Platnumz alikuwa amelewa.
yuko vindu.
Yuko vindo. Vibe la Diamond Platnumz kwenye show sio swala ambalo unasema baba ni swala geni. Diamond obviously yuko hivi kwenye show zake.
Lakini pia Diamond Platnumz sio msanii wa kiki tena kama ilivyokuwa zamani. Zamani ukiniambia kiki ningekwambia yeye kabisa.
Lakini pia sio hivyo tu. Show ya Diamond Platnumz ambayo ameifanya leo sio show yenye uzito kwake. Unanielewa vizuri? No.
Hilo varangati la wananchi mimi simo.
Nielewe basi. Nielewe. No, nachokimaanisha sio yenye uzito kwa kivipi?
Hebu elezea.
Sawa? Ile show sio kwamba ambayo imefanywa maandalizi kwamba a 5-star artist ana perform. Umeelewa? Ile jukwaa, sikiliza, ile jukwaa unaona pale ndilo jukwaa ambalo siku ya kwanza wananchi wanapokelewa baada ya kushinda kombe la ligi kuu.
Lakini pia
Walikaa pale juu ya jukwaa, liko tu pale nje. Hakuna arrangement yoyote ambayo imefanyika kwenye ile show ya Diamond Platnumz.
asidondoke tu kama Sumbawanga hiyo.
Ninachomaanisha hivyo, yani hakuna maandalizi ile show kwamba hii show Kama vile umeona zile show basi Simba Day kunafanya, labda Harmonize alifanya Yanga ile.
Sema kwa ile tone uliokuwa unaongea.
Umeona yani kwamba ile show kwa mimi nataka nikaua, unajua zile sio show za hivyo.
Hisho.
Yani ile ni show ambayo amekuja ku show love kwa mashabiki, na yeye pia sasa hivi ni shabiki wa Yanga, amekuja ku show love. Hakuna maandalizi yote, hakuna na live band. Diamond unamjua wewe, Diamond show yake ana masuala ya live band, angalia hata timu yake ya security.
Kwanza nipewe ulinzi ila
Kuna vitu vingi vilikuwa vimepungua, vimepwaya kwa uwezo wa Diamond Platnumz tunamjua sisi. Na ndio maana hata alivyovaa kwanza, angalia, kavaa tu kwamba sikiliza, ameenda kwenye vibe. Yaani leo Diamond alikuwa anaenda kusherehekea, sio kwenda kutumbuiza.
wakati wananiambia ana trend nikasema ana trend kwa kukaa kifua wazi na kinjunga au nini? Kumbe ameyumba bana.
Sema basi, sema blaza naye aangalie watu mtaani kama anaona ile mawani yanapopanda bei.
Kwevo.
Kwevo. Anaitwa Kwevo
Kwevo wa kujitegemea, Watandale yule.
wa kujitegemea. So mimi naweza nikasema kwamba hii kesi ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa amelewa, namtetea na nina 80% au 70% kwamba alikuwa hajalewa. Japokuwa ni msanii ambaye pia anatumia, ana boost kidogo. Umeelewa?
Are you sure?
Diamond anakunywa. Sasa kwani mara ngapi anakunywa? Ashakuwa balozi wa mapombe, anakunywa na ashaoneshaga na yes, anakunywa vitu fulani vyanyu pombe zako lakini hizo.
Anakunywa belea.
Umeelewa?
Mimi sinywi pombe wewe, usije ukanichafulia jina langu nililolitengeneza kwa muda mrefu.
Kwa hiyo sasa ukoona wanaokunywa pombe wanachafuliwa na wewe. Wanakuzidi mpaka hela.
Sasa mimi kitu ambacho sifanyi, unaniwekeaje nafanya? Mimi sifanyi, I don't do alcohol.
Okay.
So, respect my name.
Sawa, basi tunaheshimu hata bleach za Davage. Sasa umeelewa sasa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hata kama atakuwa ameboost, unajua ile yupo kwenye sehemu ya watu wengi, anatakiwa apate vibe na nini.
Tuendelee hapo.
Hata kama ameboost sidhani kama anaweza kumfikia Diamond mpaka kawa hivyo. Na tungejua kama ameboost zile tabia zake tungezijua pale jukwaani. Unajua mtu anayekunywa akinywa ile kwamba anaenda kufanya kitu fulani na kunywa, unajua zile. Basi kuna character fulani anakuwa nazo jukwaani zinakuwa za kimiausho. Lakini ukiangalia Diamond ameenda pale, amebehave vizuri, ame have fun.
Amebehave.
Mimi nikasema leo Diamond Platnumz hakwenda kupiga show, alienda kusherekea, alienda kwenye sherehe. Unajue kuna muda mtu unamiss zile vurugu vurugu kwa state, kwa jinsi ambavyo Diamond jinsi alivyo sasa hivi.
Na yeye alienda kushangilia eh?
Kuna watu hajichangani nao. Pale Diamond hakwenda pale kwamba sasa tunatumbuiza Diamond ndio kila kitu. Pale ameenda kusherekea ubingwa wa makombe matatu wa wananchi. Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hizo kesi za kwamba sio hivi na hivi na hivi, mimi nitazungumzia tu labda outfit yake ile KIBUKTA kile kinjunga na KIBUKTA. Inabidi sasa utafute mtu wa fashion atuelezee kuhusiana na hichi kimjunga na kile. Zile je, yani rangi ya blue kabisa, rangi ya Simba ile.
Sema kacheza na rangi nyingine tofauti na yenu. Sema amecheza kama Pere.
Sasa ile rangi ya Simba ile blue.
Simba ni nyekundu bana.
Blue, na blue na nyekundu pia ni rangi ya Simba mwe.
Na blue.
Ina blue Simba.
Simba ina blue.
Angalia.
Since when?
Hii yeah. Simba sio nyekundu, Simba na nyeupe, ina blue, ina mchanganyiko wa blue, lakini pia ina nyekundu.
We baba wewe. Ile ni blue kwani? Ile ni dark blue, sio blue kama ile.
Ni blue lakini ni familia ya blue.
Ni familia ya Bais.
Yani ni familia ya blue.
Ah, kumbe familia.
Ehe, umeelewa sasa? Kwa hiyo ni blue. Na unajua
Alafu kuna mtu nimemsikia anasema leo Diamond Yanga hata haimpendezi. Sijui alikuwa anamaanisha aende Simba au kwa sababu ya jina labda.
me I don't know. Lakini kifupi tu kwamba tulikuwa tunataka kujuza mtazamaji wa Rick Media kuhusiana na hii video ambayo ina trend sana ya Diamond Platnumz.
Mbona unanikataa sana ndugu yangu, wanitukane mwenyewe.
Yes, ina trend sana na story kubwa ndio hiyo kwamba Diamond amepanda kwenye jukwaa akiwa amelewa, ameenda kwenye show amelewa. Of course vibe was good, yani ilikuwa ndio ile yenyewe kabisa, vibe yenyewe sana, ilikuwa nzuri sana.
Uko vindo. Nimeona Yanga pia wamemposti Diamond pia wakati anavishwa jezi ya Yanga, afu wameandika rasmi Diamond Platnumz ni mwananchi.
Amechukua kadi sasa. Maana zilikuwa story, sasa hivi ni kadi rasmi.
Rasmi.
Nataka nizungumze na mtu mmoja wa biashara, niambie influence ya Diamond Platnumz, brand kubwa kama ile kutangaza yuko club fulani ina nguvu gani kwenye biashara ya mpira. Namaanisha kwamba kwa upande wa Yanga inaongeza nini, lakini pia akasemaje,
Ulisikia alichokisema lakini? Okay.
tutazungumza baadaye.
Au nikwambie tu kwamba Simba walimfanyia fitna Manara na Manara ni ndugu yangu.
Amesemaje?
Ukimfanyia fitna Manara umenifitini mimi.
Tutazungumza hilo baadaye. Au si?
Aya.
Hakuna noma. Nashukuru sana kwa time yako. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, naitwa Dravich. Bye bye.